Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini kwamba upo salama, na leo ni siku yetu ya kwanza ya semina ya WhatsApp ambayo tunaifanya, ambayo ina kichwa kinachosema ifahamu na kuielewa damu ya Yesu kwa muktadha wa maandiko matakatifu. Ifahamu na ielewe damu ya Yesu kwa muktadha wa maandiko matakatifu. Na kabla hatujaingia katika semina hii siku ya kwanza, ninaomba nimshukuru Mungu na kumkabidhi hii semina mikononi mwake, na niombe pia kwa ajili yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya siku nyingine njema, kwa ajili ya saa nyingine ya ajabu ambayo umeifanya kwa ajili yetu. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya hii semina ambayo tunaenda kuianza siku ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya huyu msikilizaji wangu, mtoto wako wa thamani. Asante Mungu kwa heshima hii ulionipa ya kuweza kuwahudumia watoto wako wa thamani. Na sasa Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ukaseme nasi kupitia neno lako. Nitumie mimi hiki chombo cha udongo kusema na watoto wako wa thamani kile ambacho umekusudia kusema nao. Mungu, tunaiweka wakfu hii semina ambayo tunaianza leo kwa jina lako we Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Libarikiwe jina lako kwa sababu ya uwema wako na uaminifu wako katika jina la Yesu. Baba, fungua akili zetu tukapate kuelewa maandiko. Ninaomba pia Mungu neema ya kufafanusha neno lako ili tukatiwe nuru ikapate kuachiliwa. Ninaomba roho ya hekima na ya ufunuo ikapate kutufunika katika semina hii, ili macho ya ufahamu wetu yakapate kufunguliwa ili tukajue. Sasa Mungu, tunapoingia katika neno lako, tusaidie kwa utukufu wa jina lako kuu na tukufu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa katika siku hii ya kwanza ya semina yetu, na inawezekana tukaingia hata katika siku ya pili, nataka tuanze na kisubtopic cha kwanza katika semina hii ya kuifahamu na kuielewa damu ya Yesu. Tunaanza na kisubtopic ambacho kina kichwa kinachosema damu inanena, au kwa maneno mengine damu inaongea. Watu wa Mungu, hatuwezi kuelewa thamani ya damu ya Yesu kunena mema juu yetu baada ya hiyo damu kumwagwa isivyo haki, mpaka kwanza tuelewe damu inapomwagwa isivyo haki inanena nini na inaachilia nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na damu inapomwagwa isivyo haki, au damu ya mtu asiye na hatia inapomwagwa, inapelekea ile damu kuanza kunena vitu vigumu sana ambavyo vinaachilia vitu vigumu mno kwa walioimwaga. Bwana Yesu apewe sifa. Na nataka tuanze kufuatilia taratibu katika maandiko ili tuweze kuelewa kwanza damu inaongeaje? Inaongeaje? Na damu inapomwagwa, tena ikimwagwa isivyo haki, inaongea nini? Na hicho inachoongea inaachilia kitu gani kinyume na wale walioimwaga ile damu? Sasa twende kwenye Biblia zetu, kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 4, na tutasoma mstari kuanzia wa 3 mpaka mstari wa 13. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa 3 mpaka mstari wa 13. Biblia inasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, au Bwana akamkubali Habili na sadaka yake, Bali Kaini hakumtakabali au hakumkubali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana na uso wake ukakunjamana. Mstari wa 6, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Kaini alipomwinukia Habili nduguye akamuua, Kaini akamwaga damu ya nduguye Habili ambaye hakuwa na hatia, hakuwa na kosa, hakustahili kufa kwa njia hiyo. Biblia inasema mstari wa 9, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Mstari wa 10, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa damu ina sauti, damu inaongea, na damu ikimwagwa ni nini hicho ambacho inaongea? Ikimwagwa isivyo haki, ikimwagwa kwa kuonewa, inazungumza nini? Mstari wa 11 anasema, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Kwa hiyo, kwa sababu ya kile ambacho damu ya Habili ilikuwa inalalamika mbele za Mungu, kwa sababu imemwagwa isivyo haki na Kaini, Kaini akalaaniwa katika ardhi ile ile iliyofumbua kinywa chake, ikaipokea damu ya ndugu yake Habili ambayo haikuwa na hatia. Anasema utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Amelaaniwa kutoka kwenye ardhi iliyofumbua kinywa kupokea damu ya ndugu yake isiyo na hatia kwa mkono wake Kaini. Na akaambiwa kwamba atakapoilima haitamtolea mazao. Akaambiwa kwamba atakuwa ni mtoro na mzururaji na mtu asiye na makao maalum duniani. Hii hukumu inaachiliwa juu ya Kaini kwa kosa moja la kuimwaga damu ya ndugu yake Habili wakati ile damu haikuwa na hatia. Na Kaini asijue kwamba pamoja na kwamba iko kana kwamba hakuna mtu alimuona akiimwaga hiyo damu, lakini hiyo damu ikaanza kulalamika mbele za Mungu kwa sababu ya kile ambacho Kaini amefanya. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Ina maana damu isiyo na hatia ikimwagwa inazungumza maneno, inatoa malalamishi, inalalamika, inazungumza mbele za Mungu. Na Mungu anapoisikia ile damu ikizungumza, ikilalamika, ikilia, anaachilia adhabu kwa yule aliyeimwaga ile damu. Nataka tuende taratibu ili tuelewe umwagaji wa damu isiyo na hatia sio jambo la mchezo. Na damu ya Yesu Kristo nayo ilimwagwa isivyo sahihi. Hakuwa na hatia na damu yake ikamwagwa. Na kwa namna ya mazingira ya kawaida, hiyo damu ya Yesu ingenena vitu vigumu sana kinyume na walioimwaga na uzao wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ilimwagwa isivyo sahihi, ilimwagwa ikiwa haina hatia, hakuwa na kosa la kustahili kufa kwa kumwagwa damu yake. Lakini hebu tuendelee kufuatilia taratibu. Kitabu cha Mwanzo sura hiyo hiyo ya 4. Hebu sasa turuke kwenda mstari wa 23 na mstari wa 24. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu, Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Sasa hapa Lamek anaelezea jinsi ambavyo ameua mtu, amemwaga damu ya mtu ambaye inaonekana katika mazingira yaliyokuwepo, sababu iliyomsukuma aweze kumwaga hiyo damu ni kwa sababu yule mtu alimjeruhi, kwa sababu yule mtu alimchubua. Inawezekana huyu mtu alizungumza maneno yasiyopasa ambayo yalimuumiza Lamek, au alifanya kitu ambacho kilimuumiza Lamek. Lakini haijalishi kile ambacho huyu mtu alifanya, sio sahihi kuimwaga damu. Anasema mstari wa 24, kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, hakika Lamek atalipiwa mara 77. Damu ya Habili ilipomwagwa na Kaini, ile damu ililipiza kisasi kinyume na Kaini, na matokeo yake Kaini akalaaniwa kutoka katika ardhi iliyofungua kinywa chake kupokea damu ya Habili. Matokeo yake alipoilima haikutoa mazao. Matokeo yake akawa mtoro, mzururaji na mtu asiye na makao duniani. Matokeo yake kuna adhabu iliachiliwa kinyume na Kaini. Kadhalika sasa Lamek akiwa anafahamu nini kilitokea vizazi kadhaa kabla, kwa sababu ya damu ambayo Kaini aliimwaga kwa hasira, baada ya hasira yake kutulia, ambayo ilipelekea kumuua mtu, akasema hivi, nimefanya nini? Nimemwaga damu ambayo haina hatia. Ili kosa lililonifanyia halikustahili yeye kuuawa. Sasa kama Kaini damu ya Habili ililipa kisasi mara 7, mimi kwangu italipa kisasi mara 77, kwa sababu sasa mimi nilikuwa ninajua athari ya ninachokifanya, lakini bado nikaamua kukifanya, kwa sababu damu ikimwagwa isivyo haki inalipa kisasi. Itatufundisha ku appreciate, itatufundisha kujua uthamani wa damu ya Yesu, kunena mema kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna mtu mmoja alisema, akasema kwamba pamoja na kwamba sisi hatukuimwaga damu ya Yesu kwa mikono yetu, lakini dhambi yetu ilipelekea damu yake kumwagwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutakapoendelea kufuatilia katika hili somo, tutajua kwamba kuna vitu ambavyo vilifanyika ili kusababisha damu ya Yesu isiseme kisasi, badala yake itamke mema kwa ajili yetu. Kama isingefanywa tungekuwa doomed. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuangalie andiko lingine, kitabu cha Mwanzo sura ya 9. Mwanzo sura ya 9, tutasoma mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 3 hadi wa 6. Haya ni maneno ya Mungu mwenyewe. Alikuwa anazungumza na Nuhu. Anasema, kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika nawapa hivi vyote. Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msiile. Kwa unapotoa uhai wa mtu, unamwaga damu yake. Haijalishi katika kuutoa huo uhai kama damu ilimwagika au haikumwagika. Unapoutoa uhai wa mtu, unamwaga damu. Bwana Yesu asifiwe. Bali nyama pamoja na uhai, yani damu yake, msile. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu. Anasema atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wa Mungu alimfanya mwanadamu. Kwa hiyo Mungu alizuia watu wasimwage damu, maana wakimwaga damu ya kwao pia itamwagwa, kwa sababu damu ikimwagwa ina Kelele mbele za Mungu ili ilipiwe kisasi, ili kisasi kiachiliwe kwa sababu yenyewe ilimwagwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 37, tasoma mistari mingi kidogo hapo, mstari wa 18 hadi 27. Tunasoma habari za ndugu zake Yusufu walivyopanga kumuua Yusufu na matokeo ambayo walitahadharishwa yanaweza yakaachiliwe kinyume nao kama wakiimwaga damu isiyo na hatia. Mwanzo sasa 37 mstari wa 18 mpaka mstari wa 27. Mwanzo sura ya 18, sura ya 37 samahani, mstari wa 18 mpaka mstari wa 27. Anasema wakamuona Yusufu toka mbali, yani ndugu zake Yusufu wakamuona Yusufu toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue, au kwa maneno mengine wamtoe uhai, au kwa maneno mengine wamwage damu yake. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Ruben akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Ruben akawaambia msimwage damu. Yaani tukimuua, hata kama hakuna mtu atajua kwamba tumemuua, lakini tutakuwa tumemwaga damu isiyo na hatia, na tukimwaga damu isiyo na hatia itatufuatilia tu, itatufuatilia na kutuletea hatari, itatufuatilia na kutuletea balaa, itatufuatilia na kutuletea majanga. Yaani napojifunza kwa habari ya damu inafanya nini, kwa kweli ninasikia kutetemeka kwa habari ya damu ya Yesu, jinsi ambavyo inatunenea mema baada ya kumwagwa isivyo sahihi. Ilimwagwa damu isiyo na hatia, lakini bado, oh, Yesu ana rehema ya ajabu. Mungu ana rehema ya ajabu. Mwanawe wa pekee damu yake ilimwagwa isivyo haki, lakini bado hiyo damu haitafuti kisasi kulipwa. Hiyo damu inanena mema, inanena rehema, inanena huruma, inanena msamaha kwa ajili yetu. Hatuwezi kuappreciate kile ambacho damu ya Yesu inafanya kwa ajili yetu mpaka tujue damu inayomwagwa isivyo sahihi, madhara yake kwa yule aliyoimwaga. Ruben akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Alijua kwamba wakimrusha tu katika shimo, baadaye tu yeye atakuja kumtoa, atamrudisha akiwa hai kwa baba yake, kwa sababu alijua tu wakimwaga damu isiyo na hatia, matokeo yake hayatakuwa mazuri, hayatakuwa mazuri, hayatakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 23, ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Na wakakaa kitako kula chakula, wakainua macho yao wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwa faa nini kumua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Na walipofanya mambo yote haya, Ruben hakuwepo. Ruben sijui alienda wapi. Kwa hiyo baadaye, yani baada ya kumrusha shimoni na baadaye walipokaa na kula, kuna mahali Ruben alienda, maandiko hayasemi alienda wapi, lakini hakuwepo. Kwa hiyo baadaye walipomuuza Yusufu, Ruben hakujua. Sasa Ruben baadaye, Ruben aliporudi akakuta hayuko shimoni. Ruben akasema kwamba nini kimemtokea huyu ndugu? Akajua kwamba ndugu wamemuua ndugu yao, wamemuua ndugu yao. Kwa wakaenda wakamdanganya baba yao. Miaka mingi sana baadaye, hawa ndugu walipopata shida Misri, nataka uone kitu ambacho walisema. Kitabu cha Mwanzo sura ya 42 mstari wa 21 mpaka mstari wa 22. Mwanzo 42 mstari wa 21 na mstari wa 22.
Biblia inasema wakaambiana, kweli sisi tulimkosa ndugu yetu, kwa kuwa tuliona shida ya roho yake alipotusii, wala hatukusikia. Kwa hiyo shida hii imetupata. Sasa hawa ndugu ambao walimuuza Yusufu wakaanza kusema hivyo kwa sababu wao walikuwa wanajua nini kilitokea. Sasa Ruben ambaye hakujua kwamba Yusufu aliuzwa, lakini badala yake kwamba alipomtupa shimoni ilipelekea kufa kwake, yani labda alifuatwa, alichukuliwa na wanyama wakali, akaenda akauawa. Ruben anasema hivi, anasema mstari wa 22, Ruben akajibu akawaambia, sikuwaambia nikisema msimkose kijana, wala hamkusikia? Kwa hiyo damu yake inatakwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Ruben alikuwa anajua mambo ya kisasi cha damu. Alikuwa anajua mambo ya hatia ya kumwaga damu isiyo na hatia. Akajua kwamba hii shida tunayoipata hapa ni kwa sababu ya damu ya ndugu yetu tuliyoimwaga isivyo haki. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa sababu, lakini sasa inatusaidia kuona kwamba kumbe walikuwa wanajua ukiimwaga damu isivyo sahihi ina madhara yake, ina shida yake. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 22, Kutoka sura ile ya 22, nenda pamoja nami pale. Kutoka sura ya 22 na mstari wa pili, anasema mwivi akipatikana akiwa yu hai, samahani nisome tena, mwivi akipatikana akiwa yu hali ya kuvunja mahali na akapigwa hata akafa, hapata kuwa na malipizo ya damu kwa ajili yake. Kwa sababu huyu sasa amekutwa akiiba, akauawa akiwa anaiba, pamoja na kwamba damu yake imemwagwa, lakini kwa sababu alikuwa na yule aliyeuawa na hatia, akasema kwamba hapata kuwa na malipizo ya damu. Hapata kuwa na malipizo ya damu. Kwa hiyo damu inapomwagwa isivyo halali, damu isiyo na hatia ikimwagika, kuna malipizo yanaachiliwa kwa sababu ya hiyo damu iliyomwagwa. Labda tuangalie hili andiko katika tafsiri nyingine ya Kiswahili ili tuweze kuelewa vizuri zaidi. Kwenye tafsiri ya Kiswahili ya Habari Njema. Hebu tuangalie Kiswahili cha Habari Njema. Anasema mwizi akipatikana anavunja nyumba, akapigwa hata akafa, aliyemuua hana hatia ya mauaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimwaga damu isiyo na hatia, una hatia ya kutoa uhai wa mtu. Na kama Mungu alivyosema kwenye kitabu cha Mwanzo alipokuwa anazungumza na Nuhu, ukimwaga damu yako pia itamwagwa. Sasa kwa sababu ya muda sitaki niingie kwenye details za hiki kinachofuata nacho kizungumza, lakini ukienda kwenye maandiko utakutana nayo. Mungu aliwaagiza wana wa Israel watenge miji sita ya makimbilio. Miji sita ya makimbilio. Hii miji ya makimbilio ilikuwa inatengwa maalum kwa ajili ya kuwaokoa watu na mlipa kisasi cha damu. Mlipa kisasi cha damu anapoanza kufuatilia mtu ambaye amemwaga damu, amemuua ndugu yake, hajali kama imemwagwa bahati mbaya au imemwagwa kwa makusudi. Sasa Mungu alielewa kwamba kuna wengine wataua watu kwa kuto kukusudia, ambayo sheria inasema, sheria inaita kuua kusikokusudia au manslaughter. Sasa manslaughter sio murder. Kuua kwa kuto kukusudia sio sawa na kuua kwa kukusudia. Na katika zile nchi ambazo bado kuna capital punishment, ukimuua mtu kwa kukusudia, wewe pia lazima uuawe. Utahukumiwa kufa, utahukumiwa kunyongwa mpaka ufe, au utahukumiwa kuuawa kwa kiti cha umeme, au utahukumiwa kuuawa kwa sindano ya sumu. Lakini ikitokea ikajulikana katika kufuatilia ushahidi na katika upelelezi, ikajulikana kwamba umeua pasipo kukusudia, hutapata hiyo capital punishment. Capital punishment hutaipata. Utapata hukumu ya chini zaidi, lakini sio hukumu ya kuutoa uhai wako. Sasa katika hii miji ya makimbilio, unapofuatilia katika Biblia utaikuta kwenye kitabu cha Hesabu, utaikuta kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, na utaikuta pia katika kitabu cha Yoshua.
Ukifuatilia swala la miji ya makimbilio utaelewa dhana ya mlipa kisasi cha damu. Kwa hiyo kumbe kuna mlipa kisasi cha damu. Damu ikimwagwa lazima italipwa kisasi. Kwa hiyo hapo nakuachia homework wewe uifuatilie, uifuatilie, uifuatilie. Lakini nataka uone maneno ya Yesu kwamba athari za kumwaga damu isiyo na hatia inaweza ikaenda vizazi vingi sana, vizazi vingi sana kabla haijaanza kupatilizwa. Kitabu cha Luka sura ya 11, angalia pamoja nami. Haya ni maneno ya Yesu sasa. Luka sura ya 11 mstari wa 49 mpaka mstari wa 51. Luka sura ya 11 mstari wa 49 mpaka mstari wa 51. Yesu anazungumza haya maneno, anasema, na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema, tazama nitatuma kwao manabii na mitume, nao watawaua baadhi yao, na kuwafukuza, ili kwa kizazi hiki itakwe damu ya manabii wote iliyomwagika tangu kupigwa msingi wa ulimwengu, tangu damu ya Habili hata damu ya Zakaria aliyeuawa kati ya madhabahu na hekalu. Naam, na waambieni ya kwamba itatakwa kwa kizazi hiki. Kwa hiyo fikiria, damu imeshamwagwa vizazi vingi vilivyopita. Damu ya Habili ilimwagwa miaka maelfu kabla Yesu hajazungumza hapa. Lakini anasema kwamba kwa sababu watawaua manabii na mitume na wengine wao kuwafukuza, hicho kizazi itatakwa kwao damu ya manabii iliyomwagwa kuanzia kwa Habili mpaka kwa Zakaria aliyeuawa kati ya madhabahu na hekalu. Kwa sababu damu ikimwagwa isivyo sahihi, damu isiyo na hatia ikimwagwa, inaachilia malipizi magumu sana kinyume nao walioimwaga. Wakati Yesu anauawa, Pilato alijua kwamba damu ya huyu mtu inamwagwa isivyo halali, na alijua kwamba itakuwa na madhara. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 27 utaona hili jambo. Mathayo 27 mstari wa 24 na mstari wa 25. Anasema, basi Pilato alipoona ya kuwa haifai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatwaa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe. Kwa maneno mengine, mimi siwezi kumhukumu kufa huyu wakati sioni hatia yake, hajafanya kosa linalostahili kufa. Sasa mimi sitaki kushiriki kwenye hiyo balaa hiyo, sitaki kushiriki kwenye hiyo laana, sitaki nipate malipizi, sitaki damu ya mtu huyu kisasi chake ikanipata mimi. Mstari wa 25, angalia, watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Walizungumza maneno magumu sana, magumu sana. Yani kimsingi hata wao walijua kwamba wanaimwaga damu ya Yesu isivyo sawa. Hakuwa na kosa linalostahili damu yake kumwagwa, lakini hata hivyo waliimwaga damu yake. Na walipoimwaga wakijua matokeo ya kufanya hivyo, wakasema, Bwana wetu, achie sisi tu hiyo damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Na ukifuatilia historia ya taifa la Israel, ukifuatilia historia ya taifa la Israel, ngumu sana, ngumu sana mambo yaliyotokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutaangalia vizuri kwamba je, iliachwa tu damu ya Yesu iliyomwagwa isivyo haki kuachilia kisasi? Taona tunavyoendelea na hili somo. Twende sasa kwenye kitabu cha Mathayo 26:24. Ona maneno ambayo Yesu anazungumza kinyume na Yuda. Sababu Yuda alikuwa na sehemu katika kuimwaga damu ya Yesu isivyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa. Kwamba kulikuwa hakuna namna ya Yesu kuepuka kuuawa, kwa sababu ndivyo alivyoandikiwa. Alisema, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingelizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Shida aliyoipata, fikiria Yuda anasaidia kutimiza maandiko ili Yesu afe, lakini kwa sababu mkono wake ulihusika katika kuimwaga damu ya Yesu, alitamkiwa ole, na tunafahamu matokeo yaliyompata. Bwana Yesu asifiwe. Na tunafahamu kwamba ile hela alipoirudisha, jinsi ambavyo makuhani waliikataa, kwa sababu walisema kwamba hii hela ni ujira wa damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia hii shida ingempata kila mmoja aliyehusika katika kuimwaga damu ya Yesu isivyo sahihi. Lakini tukiangalia kwenye Luka 23:34 tunaona kwa nini hii hatia ya kuimwaga damu ya Yesu iligeuzwa. Twende kwenye kitabu cha Luka 23:34. Yesu akiwa pale msalabani, Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Sio kwamba kulikuwa na shida Yesu kumwaga damu yake. Kuna shida kuhusika kuimwaga damu isiyo na hatia. Sasa kwa sababu wao wanasukuma tu na utimizaji ya unabii, Yesu akasema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Biblia inasema wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Na ile Yesu kuomba msamaha kwa ajili yao ndicho kilichowaponya na kuwaepusha na kisasi cha ile damu isiyo na hatia iliyomwagwa. Tunaiona hii tena kwa Stefano kwenye Matendo sura ile ya 7. Matendo sura ya 7 mstari wa 59 mpaka mstari wa 60. Matendo sura ya 7 mstari wa 59. Matendo sura ya 7 mstari wa 59 na mstari wa 60. Hivi ndivyo neno la Mungu linavyosema: wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kuyasema haya, akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Najaribu kuanza, Stefano asingeomba rehema kwa hao watu walioimwaga damu yake isivyo na hatia, matokeo yake yangekuwa nini? Hebu angalia yaliyompata Herode kwa kumwaga damu isiyo na hatia. Matendo sura ile ya 12 mstari wa kwanza, mstari wa pili, alafu tutaruka kwenda mstari wa 20 hadi wa 23. Anasema mstari wa kwanza, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatendea mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Kwa maneno mengine, akaimwaga damu yake. Haionyeshi mahali popote ambapo Yakobo aliomba rehema kwa sababu ya kile kilichotokea. Mstari wa 20, na Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni, wakamwendea kwa nia moja, na wakiisha kufanya urafiki na Blasto mwenye kukitunza chumba cha mfalme cha kulalia, wakataka amani, kwa maana nchi yao ilipata riziki kwa nchi ya mfalme. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Najaribu kuwaza damu aliyoimwaga ya Yakobo, inawezekana na damu ya wengine aliyoimwaga ilikuwa imefika sasa, saa malipizi yake yanaachiliwa kinyume naye. Hebu andiko la mwisho naomba niliangalie, alafu tutaendelea siku ya kesho na hii shule. Daudi anazungumza kwa habari ya hatia ya damu, blood guiltiness. Kitabu cha Zaburi ya 51. Nenda pamoja nami sasa pale Zaburi ya 51 na mstari ule wa 14. Daudi Amelala na mke wa Uria, kampa mimba mke wa mtu, kuficha ule uovu akamuua mume wake. Mungu akamtumia nabii na kuna mapigo ambayo yaliachiliwa. Lakini sasa Daudi anapotubu mbele za Mungu, angalia, anasema, E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu. Yaani damu ambazo nimezimwaga isivyo hatia, niponye nazo. Kwa sababu aligundua kuna vitu visivyo sahihi vinatokea katika maisha yake kwa sababu ya hizo damu alizomwaga. Anasema na ulimi wangu utaiimba haki yako. Na ukiangalia hapo tulikuwa tunasoma tafsiri ya SUV, ngoja nikusomee tafsiri nyingine ya Biblia Habari Njema. Uniokoe na hatia ya umwagaji damu, e Mungu, Mungu wa Mwokozi wangu, nami nitaimba kwa sauti kuwa umeniokoa. Alijua kwamba yuko kwenye shida kwa sababu ya damu aliyoimwaga. Tunapomwaga hata damu ya watoto, vitoto ambavyo vijazaliwa, ili kuficha aibu ya mimba. Tunapotoa mimba, tunamwaga damu. Tunamwaga damu. Kwa sababu Mungu anasema kabla hajatuumba katika tumbo la mama yetu alitujua. Na kabla hatujatoka alitutakasa. Kwa ile mimba ambayo umeibeba tayari ni kiumbe hai. Unapoitoa kwa ajili ya kuficha aibu, au unaposhiriki katika kuitoa kwa ajili ya kuficha aibu, na daktari anayehusika pia katika kuitoa, wote wanamwaga damu isiyo na hatia. Na kuna siku ile damu itarejea kutafuta kisasi. Siku ya kesho katika sehemu ya pili tutafuatilia sasa na kuona jinsi damu ya Yesu Kristo inavyonena mema kwa ajili yetu. Lakini leo tumeanza kuona kwamba moja ya vitu ambavyo vilifanyika ili kuifanya damu ya Yesu inene mema kwa ajili yetu, Yesu aliomba rehema, aliomba wasamehewe kwa kuwa hawajui watendalo. Baba Mungu, asante kwa ajili ya hii siku ya kwanza ya semina. Asante kwa ajili ya hiki ambacho tumejifunza leo. Baba, ukazidi kutufungua ufahamu katika eneo hili la damu ya Yesu, ili tukajue kile ambacho imefanya kwa ajili yetu, na tukajue kama sisi tunaweza tukaongeza chochote katika kile ambacho damu ya Yesu imefanya kwa ajili yetu. Libarikiwe jina lako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Naitwa Mchungaji Carlos Ricky Wilson Kirimbai. Kama hili somo umelisikilizia kwenye group au kuna mtu ameliforward kwako na unatamani masomo kama haya yaje moja kwa moja kwenye inbox yako ya WhatsApp, fanya yafuatayo. Nitumie message ya WhatsApp, sio ya kawaida, ya WhatsApp yenye majina yako kamili, kuja 0786 31 21 31 na utaanza kuyapokea haya masomo. Na kama uko kwenye jiji la Dar es Salaam na ungetamani kuja kuabudu pamoja nasi, tunaabudu katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu, ipo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, Dar es Salaam. Au huo mtaa wa Kisutu pia unajulikana kama mtaa wa mahekalu ya Wahindi. Tunakutana kila Jumapili kuanzia saa 4:30 mpaka saa 7, lakini pia kuanzia saa 2 mpaka saa 4 tunakutana wale ambao tuna mzigo wa kuomba. Tunakuja kuomba kwa ajili ya taifa, tunaomba kwa ajili ya maono ya hii huduma, na pia tunaomba kwa ajili ya ibada ya siku hiyo. Nichukue fursa hii ya kipekee kukukaribisha ushiriki pamoja nasi katika ibada na tujifunze neno la Mungu pamoja. Mungu akubariki mpaka siku ya kesho. Shalom.